Ya, ni kitu kizuri, unajua michuano ya kimataifa hii, kwa hiyo nadhani ni mechi ambazo zinakutanisha watu wengi sana kwa sababu ni miongoni pia mwa mechi ambazo zinatumika kama pia kulitangaza taifa. Na ndio maana watu wamekuwa wengi kujitokeza kwa sababu wanajua pia ni mechi ambazo zinakuja mara moja kwa mwezi. Ya.
Kipi kimekusurprise katika mchezo leo?
Ni namna ambavyo FC Bravos wameingia. Sikuwatarajia kwa sababu wameingia jana usiku. Sasa muda ambao wameweza kurecover labda ndo kitu pekee ambacho nilikuwa nakishangaa namna ambavyo wamecheza. Kwa hiyo mimi nadhani tuwapongeze pia, wanaonyesha kwa wana timu nzuri kwa sababu ukiangalia aina yao ya kiuchezaji pale ambapo wanakwenda kushambulia, muda mwingi walikuwa wanajua kwanza tunacheza na timu ambayo ina wachezaji bora ambao wanaweza kutuhukumu. Sisi tutacheza kwenye mkakati wa kuzuia, lakini tukipata mpira tushambulie kupitia mipira ya counter attack. Wakawa wanadondosha mipira nyuma ya viungo wa Simba, wana mawingao pembeni, kuna center forward kwenye eneo la katikati, wakawa wanapata hiyo faida. Lakini kikubwa kwa Simba ni namna ambavyo waliweza kuhimili na kuonyesha kwamba wao ni timu kubwa. Na hapa ndo nakuja kwa kumpongeza Musa Pinpin Camara, miongoni mwa wachezaji ambao katika ushindi wa leo wamehusika pakubwa ni Musa Pinpin Camara, kwa sababu juu ameokoa penati, lakini sio tu penati, kuna baadhi ya nafasi ambazo walikuwa wanazipata FC Bravos akawa wanafanya saves. Kwa hiyo kwangu mimi ni wapongeze Simba, lakini nadhani pia wana kazi ya kufanya kuelekea kwenye mechi zinazofuata, kwa sababu ukitazama wapinzani wao hivi sasa wanavyokuja kucheza na Simba wanakuwa na ubora mkubwa zaidi. Kwa hiyo yote kwa yote wanapaswa kuangalia wapi ambapo wamekosea na wapi ambapo wamefaulu kwenye mechi ya leo ili waweze kurekebisha. Lakini ukiangalia wanaonyesha kwamba kocha anaonyesha ni kama anamkosa mchezaji wake muhimu. Nikimtaja mchezaji muhimu namaanisha kwenye lile eneo la kiungo kumekuwa na ingia toka nyingi. Kuna muda anaanza Okejepha na Fabrice Ngoma kama leo, akaanza Deborah Fernandez labda na Fabrice Ngoma, lakini Mzamiru Yasini pia akacheza. Maana yake anaonyesha kwamba ana kiungo ambaye anaweza kuwa anasimama na akailinda back four vizuri. Maana yake hapa anamisi mchezaji kama Yusuf Kagoma, kwa sababu kumbuke katika wale mabeki wake wanne, wale wawili wa pembeni wana sifa ya kuwa wanatokea wanapanda juu. Sasa pale ambapo wanapanda juu, ukicheza na Deborah pamoja na Fabrice Ngoma, hao wote ni wachezaji ambao wana sifa moja ya kiuchezaji. Muda mwingi watacheza kwenye eneo la mpinzani. Kwa hiyo nadhani athari imekuwa hapo, na nadhani kitu ambacho kocha anaendelea kukitendea kazi siku baada ya siku.
Unaweza kumzungumziaje Dese Mukwala kiwango chake kwa leo?
Steven Desse Mukwala nadhani kitu ambacho bado kinamsumbua ni namna ambavyo anaweza kaimili pressure ya nje ya uwanja na kuchukua kile, kwa maana kile ambacho kocha amemwagiza. Akiwa uwanjani ni kama anatamani kufanya vitu viwili kwa wakati mmoja, kuthibitisha yeye ni mchezaji wa aina gani, lakini pia kutaka wachezaji kwa maana mashabiki waelewe kwamba yeye ni mchezaji bora. Kwa hiyo anacheza kwenye pressure, kitu ambacho kimekuwa kikimfanya asiwe na ile confidence ya kuweza kutafsiri matukio ndani ya uwanja.